Edson Mabele.
Tukipiga mahesabu ya haraka haraka kwa mavideographer, alianza Kiface akatoka, akaja Lukamba akatoka.
Yeah. Yeah.
This time nani yule ana bleach hivi? Na yeye alikuwa videographer wa Diamond.
Jabu nani Papikani?
Baada ya kutoka wewe, yes.
Kuna Papikani, kuna dogo moja alikuwa anaitwa JM.
Sasa hivi hatumuoni tena. Okay. Naye katoka inavyosemekana. Shida na kwa hasa ni nini? Kwa sababu ni videographer pia na wewe umetoka kama walivyotoka wengine, tena wewe ni wa pili kutoka. Wewe unahisi shida ilikuwa ni nini au shida ni nini ambayo inaendelea pale?
Ah, manake ningetoka mimi peke yangu ningeonekana kama mimi ndo shida. Sasa mbona mimi nimetoka, wengine nasikia madogo alikimbia bwana, unaelewa?
Du?
Nasikia madogo alikimbia. Hiyo nimesikia tu kama mtu wa nje na mimi kama mpelelezi.
Okay. Madogo waliepa.
Madogo waliepa. Sasa sijajua, labda unajua kila mtu ana kwenye maisha ana matakwa yake. Labda walionaga labda kama mimi nilikuwa na faidi, umeelewa? Kwa sababu wadogo zangu mimi ni watu kati ya wadogo ambao nimewalea yani kwa kifupi, yani nimewakuza yani kwa kuwapa idea nyingi, umeelewa? Kwa kuelekeza baadhi ya vitu ambavyo hapa na pale, umeelewa? Kuna baadhi ya watu wanaharibu sana maisha ya watu, umeelewa?
Okay.
Nafikiri vijana wengi wanatakiwa kujifunza kitu kimoja. Kila unayemuona kwenye nafasi ya mtu, nafasi yake, ana vile ambavyo anapitia hiyo nafasi.
Sure.
Usitamani kitu cha mtu pasi kujua changamoto anazokutana nazo yule mtu.
Sure.
Sasa wadogo zangu walikuwa wanafikiri labda kama mimi nina enjoy sana maisha, nakula good time sana. Kawaida nilikwambia kama tulikuwa tunafanya interview pale, nikwambia mimi mara nyingi huwa napenda sana kuonyesha smiling face kuliko ile roho yangu ya ndani iko vipi.
Sure.
Umeelewa?
Sure.
Sasa madogo walihisi mimi nakula bata sana. Na kuna baadhi ya dogo mmoja mimi alini snitch kabisa, na alikuwa ni mdogo wangu.
Katika waliotoka. Okay.
Alikuwa ni mdogo wangu kabisa. Akanisnitch watu wakamchukua, wakamweka chini. Wakakaa huyu kiboko ya Lukawise, sijui na nini na nini, wakamjaza mdogo wangu, na nimemfundisha mimi, na mimi ndo nimempa kazi pale, unaelewa?
Du, wakati ni mdogo wako kabisa, umemfundisha kazi.
Dogo tulikuwa tunashirikiana vitu vingi sana. Dogo ikafika hatua akaanza kuniona mimi kama kaka yake kama ni mtu mbaya sana.
Du.
Umeelewa? Nikasema ipo siku mdogo wangu atakuja kugundua hili swala. Umeelewa? Mimi ni mtu ambaye nimemsaidia vitu vingi sana, natakiwa kutambua kwamba yule brother angekuwa ni mtu mbaya, asingenipa njia mimi nikapata nafasi ya kupata hata hiki nilichokuwa nacho. Mimi nimewapambania madogo mpaka wananunua magari ambayo mimi mwenyewe sina. Wewe unaweza kuniambia mimi nikawa na roho mbaya kiasi gani?
Hapana.
Sio kweli. Umeelewa? Lakini wakakutana na watu ambao wanapenda kudestroy maisha ya watu.
Okay.
Jaza, mnaenda pale mnamchukua dogo mnamweka pale kwenye nafasi, at the end of time mnaanza kumuignore tena dogo.
Du.
Kwa hiyo mnakuta dogo tena anabaki ana haha tena, dogo anatoka tena kwenye nafasi ile anaenda tena nafasi nyingine. Ina maana ukishatoka kwenye nafasi hiyo ukienda nafasi nyingine, ina maana yake kwamba wewe umedrop.
No. Yeah, sure.
Umeelewa?
Sure.
Sasa sio kweli, tusiharibu maisha ya vijana wengi kwa sababu ya chuki tu, labda ya mtu ananichukia mimi. Umeelewa? Pia vijana wengi wajifunze kwamba maisha yoyote, kitu chochote kinahitaji uvumilivu. Na uvumilivu ndio unaweza kumfanya mtu akafanikiwa au akakaa muda mrefu sehemu ambayo wewe unaona yeye anafaidi sana.
Sure. Sure. Sure.
Ndio hivyo.
Kweli, kweli, kweli.
Yeah.
Tumalize na hii ambayo sasa hivi iko kwenye, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi WCB. Ametoka Harmonize, ametoka Rayvanny, ametoka Rich Mavoko, this time ametoka Mbosso. Na sitofahamu imekuwa nyingi sana. Baba Levo anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wanatumika kuwasilisha ujumbe wa muhusika ambaye ni Diamond Platnumz. Wewe hii imekaje? Baba Levo yuko sawa, Mbosso yuko sawa, Diamond yuko sawa. Nani yuko sawa, nani hayuko sawa?
Baba Levo ni mnafiki sana. Hiyo ni direct. Baba Levo ni mtu ana roho mbaya sana. Yaani hiyo tu na hii roho mbaya inasababishwa na watu wengi wenye roho mbaya. Umeelewa?
Yaani kuna watu wanataka kuona maisha ya watu yakiwa yanaharibika. Watu wanafurahi sana na wako wengi sana Bongo hapa, umeelewa? Wengine mashabiki, wengine watu yani wanapenda sana kuona mtu anadhalilika, mtu anapata matatizo mabaya. Yaani wewe, mimi nikipata tatizo baya, wewe unafaidika nini?
Hakuna.
Mimi unaosumbuka ni familia yangu at the end of time, na watoto na nini, umeelewa? Wewe ukiona una watoto na sisi tu tuna watoto vile vile. Ukiona wewe una mama una baba na sisi tuna vile vile kama vile ambavyo unao. Ukiona una ndugu na sisi tuna ndugu vile vile. Umeelewa?
Sasa.
So unapokuwa unaingilia kwenye maisha ya mtu kwenye sehemu ambayo anatafuta riziki, wewe ni mtu mbaya sana. Umeelewa? Na watu ambao wanasupport, wanampa support ni watu wabaya sana, kwa sababu ni watu pia ambao wasiotaka maisha ya mtu. Alafu kitu ambacho natakiwa nimwambie Baba Levo, one thing, na mchana ni kaka yangu na mchana. Kuna watu ili waweze kukuweka karibu ni lazima wakugombanishe na watu wengine, ili wewe ukose msaada sehemu nyingine, ili wewe uwe tegemezi kwenye maisha yake, ili siku akikutema wewe uwe umeisha.
Sasa. Okay.
Sio, umeelewa vizuri eh?
Nakusoma vizuri.
Umeelewa? Mimi sikuwahi hata siku moja kuwa na tofauti na Brother Ali. Umeelewa?
Kiba.
Mimi Alikiba mimi nimeanza kumsupport bro, nikikutumia post yangu mimi nitafungua siku moja archives zangu. Yeye mwenyewe ajui Lupela, mimi Lupela ni nyimbo yangu ya kwanza ambayo mimi nilikuwa naipenda sana. Mimi nilikuwa nampenda sana Ali sana.
Du. Alikiba.
Alikiba mimi nilikuwa nampenda sana. Lakini nilivyoingiaga pale, sasa ukifika pale huwezi tena kuanza kuonyesha yale mapenzi yako namna gani vipi, kwa sababu unatafuta riziki.
Yeah, sure.
Umeelewa? Lakini ukifika pale inabidi sasa umute. Umeelewa? Aya, utafika pale utabehave vibaya, labda mtapishana kwenye sehemu, mmeenda mashow labda mmepishana, obviously hali hawezi kunikubali. Tuna kadogo akana adabu aka. Umeelewa? Lakini mimi niko pale kazini, nitafanyeje? Na mimi natafuta riziki blaza. Umeelewa? Natafuta ugali ndugu yangu, tafanyeje? Kwa hiyo utajikuta una ugomvi na watu wengi wasiokuwa, yani hata hawajawahi kukukosea.
Kabisa.
Umeelewa? Imradi tu kwa sababu tu ya timu na hapa na pale na nini. Lakini ukishatoka ndio unaanza kuona da, kumbe nilikuwa nafanya makosa sana.
Kumbe nilikuwa nazingua.
Na mimi ni binadamu, kuna sehemu nakosea, kuna sehemu nakuwa nateleza kama binadamu kwenye utafutaji wa riziki.
Sure. Sure.
Umeelewa? Sasa hiki kitu kitakuja kumkuta baadaye akitoka. Siku akigombana naye, yeye anayemuona anamtegemea, siku akigombana naye atakuja kukikuta hiki kitu. Kwa sababu si unatengeneza mazingira mabaya. Na waliopotea wote, chunguza sana, walikuwa wamezidisha kuwa na utofauti na watu wengi nje. Mimi sijawahi kuwa na ugomvi na watu.
Sure.
Mimi hata watu wa media, washikaji, makameramani zangu wenzangu, ni tunapiga story fresh.
Kabisa.
Na ndio maana wanaendelea kusupport, wanasupport, naendelea kufanya mambo mengine. Lakini kama ningekuwa na ile yani, baya sana. Ni kitu ana kibaya sana nakifanya. Kuchonganisha watu, kutaka kujionesha kama yeye ni mtu fulani ambaye ana uchungu sana na Simba, which sio kweli. Kwa sababu ana uchungu gani? Alitoka na wewe wapi? Wewe kakukuta wewe ni mtu fulani tayari. Umeelewa? Nimekuta wewe na jina. Yaani yeye promo yake ndio inaweza kukufanya wewe ukaenda ukawa worldwide. Hamna. Sana sana anatumia nafasi yako kutengeneza nafasi yake. Anakuharibia baadhi ya vitu, anakuharibia heshima ambayo wewe ulikuwa unaheshimika. Umeelewa? Anaanza kukutengenezea tofauti na watu, anaanza kukufanya wewe watu wakuone wewe ni mbaya, na which ni ndio iko hivyo sasa hivi watu wanavyoona vile. Lakini ni vitu ambavyo labda maybe apate watu wa kumwambia. Sisi tunakuchana ukweli ni kwamba watu sasa hivi wanakusema vibaya. Ni wewe ni kaka yetu, lazima tukwambie.
Yeah.
Unapoteleza lazima tukwambie. No matter uta hate, no matter nini, kwa sababu mara nyingi watu wamekuwa wakiwaona watu wao ambao ni wakaribu sana, ambao watu wana love na wao kwa mapenzi kabisa yale ya ukweli kweli, unaonekana kama wewe ni mnafiki. Na kuna watu wana tabia ya kuamini wanafiki, kuamini ni watu wema, na watu wema kuamini ni watu wabaya. Lakini ipo siku, kwa sababu mtu mzuri, mtu mzuri abadiliki moyoni mwake.
Mbivu na mbichi tutaiona. Yeah, sure.
Umeelewa? Ila mtu mzuri pia atakwambia unapokosea. Atakwambia bwana bro, hapo unakosea.
Hiki unachokifanya sio kweli.
Okay.
Umeelewa? Na ndio maana kilichotakiwa kukifanya watu wanapo complain, hawa complain kama Diamond anamtuma na Baba Levo. Wanacho complain, kwa nini wewe kama mkurugenzi au CEO, kwa nini utoi tamko? Na huyu anayewa destroy watu, anaowasema watu, hawa watu pia una uhakika kwamba alikuwa hana mchango kwenye maisha yako? Umeelewa? Sasa nani aliyetoka pale akaanza kumshambulia mtu? Hata kama wametoka wameenda kuanzisha maisha yao, maybe okay, wamekuwa wakulima, wamekuwa ni watu wa ovyo. Yale ni maisha yao tayari wamechagua wao. Wewe hutakiwi kwenda kuwa msemaji wa maisha yao tena, kwa sababu tayari wameshatoka. Ukiwa msemaji wa maisha yao, ina maana umedisrespect. Umeelewa? Kwa sababu wewe as a CEO, mmiliki wa kampuni, msanii mkubwa, wewe ndio umewaajiri watu.
Fine.
Unapomuona mtu analeta utofauti kwenye kampuni yako au kwenye brand yako, wewe unataka kuchukua jukumu gani kama bosi?
Kama kilichooza unakiondoa au unakiweka sawa.
Sasa sio, umeelewa? Ndio uweze kutupostia pale ukatuambia tu kwamba mimi nimfanyeje? Nimshike, nimkabe, yes mtu mzima. Mtu mzima maana yake nini? Mbona tushangaza sasa, tushangae brother. Kwa kweli umefika hatua ya kulogwa kiasi cha kuja kuto kujitambua kama wewe unatakiwa kufanya maamuzi gani.
Sure.
Si yule sio brother yetu tunamjua.
Kweli. Unaamini moja kati ya sababu sasa hivi wewe na Diamond, wewe na Simba hamna ukaribu kama wa zamani.
Yeah.
Unahisi Baba Levo kachangia huo ukaribu wenu na Simba usiwe vile kama ulivyokuwa zamani?
Sana sana. So mimi tu. Watu wengi sana. Unajua taswira kama nilivyokuambia. Taswira ya watu nje, hata waliokuja pale walikuja pale wakahisi kwamba sisi tunakula mamilioni sana kwa bwana Simba bwana. Umeelewa eh? Yaani waliamini kama sisi tuna enjoy sana.
Okay.
Kwa ili waje wawe karibu, lazima waharibie watu wote wa karibu. Na obviously unakumbuka mimi niko karibu sana. Mimi hata nikitokeza unajua kama yuko pembeni nini hapa.
Lazima.
Umeelewa eh? Kwa watu wengi wakajua mimi nakula hela nyingi sana. Uhalisia sio kweli, najua mimi na ukweli wangu moyoni. Umeelewa eh? Lakini Mapua alivyoingia akahisi kama mimi labda nilikuwa nakula milungula pale mabilioni pale. Umeelewa eh? Ehe, nilipofika pale mwenzetu alhamdulillah, uongo uongo, utapeli nini na nini, na labda anapata pata vihela, unaelewa? Na sio kwamba eti akaja akakudanganya eti kwamba eti anapewaga hela za uongo uongo. Akipataga vihela huko nje anajifanya yeye ajilipie mwenyewe, aseme amepewa ada mara sijui uongo uongo bana, aseme ukweli, asimame aseme, abebe masafu kama ni Muislamu, aseme vitu vyote alivyopewa.
Kumbe hela atoagi na bwana Simba.
Muongo tu. Uongo uongo.
Kwa hiyo yule ni fake tu.
Kuna kampuni inaweza ikawa inatoa toa hela ovyo ovyo blaza. Wewe ushaonaga kuna kampuni ya namna hiyo? Ushai kuona mtu anayemiliki hela anagawa gawa hela ovyo ovyo? Unajua discipline ya hela wewe? Si kila mtu angekuwa kwenye hiyo kampuni anaokota okota hivyo anavyookota yeye. Unafikiri kuna kuokota okota hivyo hivyo tu? Mbona wafanyakazi wa Bakhresa hawawezi kukaa wakasema pale wakasema tu tu anamwaga hela. Bakhresa how much anayo?
Hela nyingi sana.
Sasa sema kwa sababu watu wanataka publicity, sifa mitandaoni, kujinadi vitu ambavyo si vya ukweli. Umeelewa? Yaani vya uongo uongo tu, kuna nidadi uongo uongo nini na nini na nini nini na nini uongo uongo. Vitu vya namna hiyo. Kwa sio mbaya unatengeneza brand yako, lakini usi destroy brand za watu wengine.
Okay.
Na usilazimishe sana watu washukuru. Una uhakika gani washukuru? Unataka waabudu? Kila kitu mtu akiamka shukrani, fanya hivi shukrani. Sasa huo ni msaada.
Noma sana.
Ni msaada huo.
Noma sana. Lakini wakati huo unasoma zile captions, unasoma zile Insta stories zake zile bwana Simba, kuna mengine mengi ambayo yeye kaandika mule ni ya ukweli, si ndio? Ambao pia yalipaswa aambiwe Mbosso au alikosea kuandika kile alichokiandika.
Mimi nafikiri kaka yetu ameteleza. Yeye ni binadamu. Kuna muda mwingine kama binadamu waga ana panic, labda kuta labda kwenye situation, unajua unaweza kukuta uko kwenye situation tofauti, kwa sababu sioni Mbosso kuna sehemu alizungumza vibaya, umeelewa? Hata kama alienda indirect, lakini hakuongea maneno mengi sana, na hata sentences zilikuwa zimesha Kuna muda walikuwa wamejibizana afu ikawa imefika mwisho.
Mwisho.
Ilikuwa fresh tu. Lakini haya mambo sijui fulani kaja akaniambia hivi sijui fulani, yani umeelewa? Yani kama sasa sasa nitakukomesha.
Kuna mwaga mchele na mwaga unga.
Hiyo sio kweli. Ni kuteleza tu, kama binadamu anaweza akateleza. Kaka yetu kuna muda mwingine unajua, yeye ni binadamu unajua.
Yeah, sure.
Kuna kuteleza kidogo, lakini ilikuwa ina haja ya kusema eti mambo mengi uanze kupromosha mara sijui Rayvanny sijui alikuja ukaniambia si kitu gani nini na nini. Bado hawa watu wanahitaji kusaidiana.
Sana.
Kwa wanahitaji kusaidiana, kusapotiana nini, umeelewa? Kwa sababu hayo maisha hayo ni kawaida. Mimi mwenyewe nilivyotoka mbona wamenikanyagia wengi tu. Na mbona leo paka leo nacheka nao. Kwa sababu ni maisha ya kawaida tu.
Okay.
Maisha ya kawaida yanatokea nini? Mnatofautiana, lakini vitu vingine vinaendelea. So chuki isizidi sana kuingia hadi kwenye maisha ya maisha sasa ya undani ya uhalisia kabisa. Kwa sababu hata kama ndio sawa tuna tatizo, labda tunaweza kuwa tuna matatizo kwenye social media, lakini isiende sana mpaka kwenye kuanza kuloki hadi maisha ya mtu anatakiwa kupata hela, riziki nini, unaelewa? Hapana, isifike huko. Iwe tu sehemu ambayo mtu hata kwenye kawaida kawaida nini. Imefika hatua watu mimi wanaloki hadi show zangu, wanaloki watu wengi sana, watu shows zinakuwa zinalokiwa.
Do.
Mtu akitaka show anaanza kuambiwa kwamba mimi msumbufu, sijui nini na nini, mambo ni mengi, umeelewa?
Noma sana, noma.
Au mimi mtu anakuja anakuzungumzia, anaenda anakuzungumzia mtu anakuambia kwamba Lukamba yule, Lukamba yule, Lukamba, unaelewa? Mara nyingi
Yeah, sure.
inakuwa mtu watu wana tabia kusikiza maneno kuliko kumsikia mwenyewe muhusika mwenyewe au kuwa naye karibu, kwa kujua kwamba mimi kweli naweza nikashindana na Lukamba.
Muhusika. Sure.
Na hata kama nimeshindana na wewe haimaanishi ndo nimeshindana na mtu mwingine. Fanya naye kitu. Mimi ningekuwa ni mtu ambaye siwezi kufanya kazi na watu, mimi nisingeweza kufanya kazi miaka 6 mzee wangu.
Sure.
Umeelewa? Au mimi kuja kukaa kwenye social media, kukaa hivi kupiga story, kufanyaje? Hii ni karakta yangu.
Sure.
Yule ni Lukawisa ambao watu wanamjua, wanampenda, wanafanya nini, ndio wanataka kumsikia hivyo akiongea hivi. Lakini sasa ukiwa hivyo unaonekana kama wewe ni mtu fulani ambaye una tatizo, unafanya nini. So chuki zimekuwa ni nyingi sana. So inabidi sasa na sisi at least sasa tuongee, tujisemee sisi wenyewe, kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza akatusemea.
Sure.
Yeah.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Vuguvugu ambalo linaloendelea imetokea mpaka kuna baadhi ya watu wanaamini baada ya Lavalava kutoa EP yake kwamba kwa nini ajibu muda huu, kwa nini aitilie mkazo kiasi hichi? Inawapelekea wanasema hii ni sababu ya kutaka kuua EP au tension ya EP ya Lavalava ili isipewe sikio, zipewe sikio hizi drama ambazo zinaendelea. Wewe kwa experience yako na sehemu ambapo ulikuwa ndo panatokea hichi kilichotokea. Je, ni sawa? Ni kweli?
Siwezi kusema direct, lakini wasanii wengi Bongo wako wana tabia hiyo. Msanii anajua kabisa kama fulani anatoa nyimbo Ijumaa. Yaani na hata kama alikuwa ana ratiba atataka kutoa ili thank you. Asema Wanyamwezi.
Noma sana ndugu yangu.
Mtu anatoa nyimbo hata kama alikuwa ana ratiba kufanya kutoka kutoa, ili mradi anajua kabisa wasanii wengi ni waoga. Wanahisi kama wewe unaweza ukachukua nafasi yake. Wanatakiwa kuelewa kila mtu atakula urefu wa kamba yake, na kila msanii ana nafasi yake. Na kupata kwangu mimi haimaanishi wewe ndo unakosa. Shida wasanii wengi wako hivyo. Mimi nimeanza ku experience sana sababu nimeanza kuingia kwenye sanaa ya muziki na miaka mingapi sasa hivi nafanya. So naanza kuwaona kwamba hawa madogo ni baadhi wana roho za namna gani. Sisi makameramani kuna muda tunasaidiana. Yaani mimi nikiwa nataka preset, nikiongea na mwanangu hapo DOP, nikamwambia bana, nimependa preset yako nipe hapo. Tunapeana, we are good yani, unaelewa? Tunaishi fresh. Yaani huwezi kukuta eti malalamiko mengi sisi kwa sisi tunabaniana baniana kama sanaa ya muziki. Sanaa ya muziki ni hatari. Yaani anaamini kwamba mimi nikishaini, yeye anaamini atakuwa mdogo.
Du?
Umeelewa? Sasa hiyo imekuwa ni ushindani. Kwa ndio maana unakuta hata vita zote zinazotokea ni kwamba kila mtu hataki kumwachia mwenzie apite. Kila mtu akiona mwenzie ametoboa hata kidogo anaanza kutazamwa na watu, anaona we hatukubali. Hatukubali. Umeelewa? Kwa ndio imekuwa hiyo kasumba kwenye game la muziki. Kwa hiyo inakuwa ni kutoboa ni ngumu. Lava Lava maskini mtoto wa watu kakaa naye miaka miezi kibao naye hajafanya chochote, anaweka pale na yeye basi supportini watu wako wa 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 wa.
Mbosso kasema hivi, Diamond kasema hivi.
Uelewa, mara akatoka huko, sababu hata ukiangalia Mapua, hasa Mapua atazungumzia kitu gani ili ya trend? Lazima mzungumzie Mbosso. Kiukweli Mbosso ndio mtu sasa hivi ambaye ana trend, yani mbele uweze kumzungumzie Mbosso uende mjini. Mjini pagumu ndugu yangu siku hizi. Huo ndio kweli. Mjini ni pagumu. Mjini yani ni lazima utekenye watu fulani, lazima utekenye watu fulani, watu wakitekenyeka unachomeka kitu, tunaenda. Kwa hiyo maisha ya sanaa yamekuwa ni hivyo yani.
Okay.
Maisha ya sanaa yani yamekuwa ni hivyo yani. Mtekenye mtu akijaa kijana unaweka kitu. Tandika. Mjini.
Noma sana.
Maisha ya sanaa yamekuwa ni vita ndugu yangu. Ni vita. Kwa ni mambo ya kawaida haya kwenye game.
Sure.
Kuzibiana zibiana nini alafu kuna ile tabia ya kudogoshana dogoshana. Hiyo ni tabia pia ambayo ipo sana. Ya kudogoshana, kumfanya mwingine akaonekana kama si chochote si lolote.
Mdogo.
Hata kama unajua wewe kuna haja gani ya kuisema kwenye public?
Sure.
Hao ni mafans, mashabiki wanatakiwa wapate tu, wa deliver kitu. Yaani usitake mziki tu, usitake kuwafundisha namna ya mziki unavyotengenezwa.
Upate mziki tu.
Usitake kuwaonyesha namna vile eti pizza inatengenezwa. Hawatakuwa na heshima na pizza.
Sure.
Nyie ndio mnaharibu biashara ya mziki. Kuna watu wengine ukishawaonyesha utengenezaji wa kitu, wanaona kuna kumbe ni rahisi. Ninaweza. Sio, umeelewa eh? Inawezekana. Na kuna watu wengine wanatakiwa kuona tu result. Wanapewa vitu tu. Mnakuza industry yenu. Mnatengeneza wote, mnakuwa ma giant. Mkiamua kuwashambulia wa Nigeria, mkiamua kuwashambulia wa South, mnawashambulia vizuri.
Yes.
Mtawashambulia wakati nyewe wenyewe binafsi.
Yeah. Noma.
Unaweza usipendwe wewe, nikapendwa mimi.
Yeah, sure.
Umeelewa?
Sure.
Inawezekana mimi labda kuna nikawa siimbi sana, lakini muonekano wangu tu, character yangu watu wakaipenda.
Sure.
Wakaambia I need this guy. Nikaondoka. Lakini hapa imebaki kama ni shida.
Ikitokea umepewa nafasi ya Bwana Lukamba, sasa tunataka ujenge hapa pakae sawa, turudi tena tufanye kazi kama zamani, nini ambacho utotamani kukiona mbele ya macho yako kupitia WCB?
Sifai. Kitu gani?
Kwamba mkikitoa hichi au mkikiweka hiki, mimi narudi kazini, napiga kazi kama jinsi ambavyo nimekuwa napiga mara ya kwanza.
Nishamalizana mimi. Nafsi yangu ishakataa.
Du,
Thank you so much. Mambo mengine sawa. Nafsi yangu sasa hivi imekataa.
asante na kwaheri.
Asante and appreciate so much. I love it. Moment zote.
Ulipo pana uhuru zaidi na pana amani zaidi.
Na amani sana, na amani sana kwenye moyo wangu. Hata kama ikitokea sija success, I'm happy.
Okay. Hata ukitokea?
Sijafanikiwa chochote kwa hichi ni chochote ninachokipambania. Nashukuru tu. Yaani sitotaka kuwa
Okay. Hii umeongea kwa sauti ya upole kabisa ya chini yani.
yani tuache uchale, tuache nini, tuache kila kitu. So nimeridhika. Tayari bro, nimekaa miaka 6 inatosha. Ukishindwa kupata kile ambacho unakipata kwenye miaka 6, ujinga ni kuamini kwamba utafanikiwa, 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 utafanikiwa. Duniani hatupo hapa permanent. We are temporary. So tunaishi muda mfupi sana. Umeelewa eh? So yeah, so acha nipambane kwanza. Wanaodharau wadharau. Lakini kuna siku isiyokuwa na jina wataheshimu. Yes.
Okay. Du, noma sana. Hii inaitwa Batani. Mimi naitwa kaka mkubwa Jeba Kiongozi, niite Edi Dagi, Edi Cheriane, Edi Maziwa, Edi kila kitu. Ni Friday. Leo nilikuwa na Lukamba tunapiga story. Hapa mwisho mwisho kama Lukamba alitaka nitoe chozi hivi. Mzee, uko so emotion bana.
Yeah, unajua Tumepitia vitu vingi sana.
Okay.
Yeah, vitu vingi sana. Japo watu wanacheka, wanafanyeje, we okay. Umeelewa?
Okay.
Yeah, kwa sababu siri ya mtungi anayejua kata.
Kata.
Umeelewa? Na wengine si sio watu wa kuaminisha watu au kumfanya mtu mwingine aonekane mbaya ili aonekane mzuri. So mimi nilipoonekana mbaya, tufanye tu mimi ni mbaya.
Na nilipoonekana mzuri.
Mzuri, basi tufanye mimi ni mzuri.
Okay.
Yeah.
Tumalizie ya mwisho. Tutambulishe ngoma yetu, lakini pia tuambie imekuwa kwaje tumetoa ngoma kwa kimya cha miezi miwili, tumekuja kutoa mwezi huu.
Nimetoa ngoma inaitwa Kimya. Nimetoa ngoma, niliona mashabiki zangu wana complain sana. As if wanahisi mimi nimelala, lakini hawakujua mimi situation nilikuwa napitia.
Ukimya ukimya.
So mimi nilikuwa naumwa muda fulani, so nilikuwa siko sawa kiafya. So nili take break kwanza kupambana kwanza na afya yangu. Nilipokaa sawa nikarudi na nimetoa hata ngoma yangu nimetoa tu just kwa mama nimetoa basi sawa. Ngoja ni kuanzia hapo basi ngoja nirudi mjini.
Nisionekane niko fit.
Ndio nimefanya hivyo, lakini plani zangu, ngoma zangu ambazo nilikuwa nimesha set plan yangu, soon as possible naanza kwenda na plan yangu sasa ambayo ile nilikuwa nimepanga sasa kwamba sasa hizi ngoma zangu hizi sasa tunaondoka, sababu hata Kimya ni ngoma ambayo nilirekodi muda mrefu sana.
Okay. Hit after hit. Okay.
Kwa hiyo ni na ngoma nyingi sana ni hiti, tutasumbuana hapa mjini. Nakwambia huu mji tutasumbuana kweli. Yaani hapa yani tutasumbuana, yani tutasumbuana sana.
Mji utakuwa mzito huu.
Yaani hapotei mtu, hafi mtu mpaka Mungu atakapoamua.
Okay. Mimi naomba niseme asante kwa muda wako wa kunitazama na kunisikiza pia. Tumeongea mengi kuhusiana na Lukamba, si ndio? Hii inaitwa Batani. So wiki ijayo pia ni wiki, si ndio? Asante kwa yule ambaye ananitazama na kunisikiza pia. Asante kwa Shaving Store pale Sinza kwa Remi. Ukipita tu utaona bango kubwa. Naonekana vizuri na wewe nenda uweze kuonekana vizuri pia. Lakini asante kwa The Luxury Room Barber Shop kwa kunifanyia noma sana. Kipande cha Mabatini Road pale, ukifanya kama unaingia kwenye mitandao ya kijamii, ukachukua namba pale ukapiga, bwana mimi niko sehemu fulani, wanakuelekeza mpaka hapa utafika, lakini na ku make sure lazima upendeze.
Crown Media.
Asante.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.